Lakini hakupi kile wewe unataka. Yaani hakupi kile wewe unataka na hakupi kile klabu inataka. Inawezekana labda ni pressure imekuwa ni kubwa zaidi kwa upande wa Ibrahim Doumbia. Lakini najaribu kuangalia kwa upande wa Simba. Inawezekana wachezaji pia wenyewe wa Simba Sports Club wanashindwa kumtoa pressure ile Doumbia. Na huo uwezo Simba Sports Club, wachezaji wa Simba wanao kumtoa pressure Ibrahim Doumbia. Chama, Libasse Gueye, Ali Seura, Inos, sijui kina Elie Mpanzu, nani sijui kina nani au kina Mpanzu. Mpanzu atacheza idara ya ushambuliaji. Lakini pia vile vile mweke mtu kama nani? Neo Maema. Hawa wana uwezo, ndio wachezaji wa Simba wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanamuondoa kwenye pressure Ibrahim Doumbia. Kwa sababu ili pressure Ibrahim Doumbia imtoke, anahitaji kufunga kwenye mechi yoyote ile. Maana yake ni kitendo sasa cha Simba Sports Club kumtengenezea nafasi Ibrahim Doumbia. Bwana hii hapa funga. Lakini sasa kama timu yenyewe pia kwenye kutengeneza nafasi inakuwa ngumu, Ibrahim Doumbia anaonekana vipi? Wewe mwangalie jitu kama Libasse Gueye, akipata mpira anataka kufunga mwenyewe. Anatembea zake na kijiji, kaikokota, kaitia ndani, kitokea mmefunga ewala, akiona mara kwanza mjafunga, pili anataka kufunga mwenyewe. Ukiwatazama Chama, Clatous hali kadhalika. Sasa ni ngumu sana kuweza kumuona nani? Ni ngumu sana kuweza kumuona Ibrahim Doumbia. Kwa sasa ni muda sasa, maana yake lazima Simba Sports Club waketi chini wazungumze wanapaswa kufanya nini ili timu yao isonge mbele. Mashabiki wenyewe wanasemaje baada ya mechi ya jana kati ya Pamba dhidi ya Simba Sports Club? Tukaanza mashabiki wa Pamba wenyewe wameshukuru. Yaani mashabiki wa Pamba wamesema afadhali kufungwa na Simba. Da.
Nafikiri ni nafasi tu ambazo tumeshindwa kuzitumia.
Nimejisikia masikitiko sana. Naitwa Elias Mwachula, mchezaji wa zamani wa Pamba. Imenisononesha sana. Nilikuwa nahitaji nipate hata draw kwa sababu mechi ya kwanza ni draw na Dodoma na mechi nyingine Dar es Salaam inaniwia, imenipa wakati mgumu sana. Lakini kwa kudraw na kwa kufungwa na Simba sio mbaya sana.
Forward sina. Mabeki na huku wanajichanganya, lakini ndio mchezo. Kuna timu ambazo zimetoa draw ambazo ni kubwa. Kuna wengine wamefungwa. Kwa hiyo tuangalie mechi mbili tatu tuone tunavyokwenda. Lakini tumecheza dakika za mwisho, tumejitahidi, ni 2-1 inshallah. Tuangalie mbele.
Mechi ilikuwa ngumu lakini tumepambana nayo. Kikubwa tu ni waombe mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba mnaniumiza sana. Hebu tujaribu kuisemea timu yetu mambo mazuri. Niwaombe mashabiki wa Simba tuendelee kuipambania timu yetu. Tuko katika mazingira magumu, hebu tuache uchawa.
Mchezo kwa kifupi ulikuwa ni mzuri, ambapo Simba tumeondoka na pointi 3 muhimu. Hatutaki kujua chochote, sio ndio kujua Simba tumeondoka na pointi 3 muhimu. Hayo mengine ni ya kwao wenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Simba tumechukua pointi 3 kanda ya Ziwa Bukoba, tumechukua pointi 3 kanda ya Ziwa Mwanza. Tunaelekea Singida tena kuzichukua tena pointi 3 ambazo ni halali yetu. Tunataka tuambie Pamba, tunawatumia salamu wasituzoee. Sisi sio level yao. Tumewaacha mbali kama ardhi na mbingu.
Lakini baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka hawajasita kuzungumzia mfumo mpya wa FVS katika ligi kuu ya NBC.
Ilikuwa ni mechi nzuri, tumeenjoy kuweza kutizama. Maamuzi ya FVS bado yameendelea kufurahisha watu wengi. Watu wameendelea kuona kabisa kwamba sasa hivi kuna haki inafanyika kulingana na namna ambavyo maamuzi yamekuwa yanafanyika. Kwa mimi nimevutiwa na aina ya ushindani ambao nimeushuhudia siku ya hivi leo. Pamba ana kazi ya kujipanga, anakwenda ugenini mechi 3. Simba pia bado ana mechi nyingine ngumu ambayo inafuata, lakini mechi ya leo tumeenjoy kiukweli.
Haya bwana, hiyo ni taarifa kutoka Mwanza. Sasa nataka tumalize kwa upande wa Simba hapo. Wana Simba, mnamjua bosi wenu ni nani? Ni Starboy Murtaza Ali Mangungu. Yanga Simba si walitaka katiba? Walipewa ile katiba yao mpya. Ile katiba mpya ya Simba inamtambua mwenyekiti wa bodi ni Murtaza Ali Mangungu. Ndio hiyo sasa inapaswa kutumika. Yaani katiba mpya ya Simba Sports Club ndiyo ambayo kimsingi inapaswa kutumika.
Ndio inapaswa kutumika, ambayo ndio ambayo kimsingi.